Naam, ndugu mtazamaji wa chaneli yetu ya BUKOLITZ Media, hapa niko wilaya ya Ubungo, ofisi ya jimbo la Ubungo ya Chadema ambayo inapatikana hapa Msewe, na mbele yangu yuko mgombea wa nafasi ya serikali za mtaa ambaye naye amepata kuenguliwa na leo ndio wanakata rufaa. Hapa nimewakuta wako na viongozi wa chama ambao wanawaelekeza namna gani ya kuandika barua za kwenda kukata rufaa kwa mwenyekiti wa kamati ya uchaguzi. Habari yako dada?
Salama, habari za leo?
Salama tu. Majina yako ni nani na unagombea nafasi gani?
Kwa majina yangu matatu naitwa Switi Allen Mbonika na nagombea nafasi ya ujumbe wa serikali za mitaa. Lakini kwa masikitiko makubwa sana, nasikitika kulisema hili kwamba tumeonekana wagombea wote hatuna sifa. Na kilichotufanya tuenguliwe ni nafasi ya ujasiriamali ambayo tuliweza kuijaza. Na ukizingatia kabisa hali halisi kwamba ujasiriamali sio kosa. Ujasiriamali tunamaanisha ni wafanyabiashara wadogo wadogo ambao tunafanya kwa ajili ya kujikwamua kwenye maisha yetu. Na kiserikali inatambulika. Hata Mheshimiwa Magufuli mwenyewe aliweza kutoa hadi vitambulisho kwa wajasiriamali wadogo wadogo. Sasa tumesikitika sana kuona kwamba Tanzania nzima tumeenguliwa. Umeona kwamba kwa ile nafasi yetu tulioweza kuijaza ya kuwa sisi ni wajasiriamali. Yaani tunaumia sana, tunaitangaza, tunaambiwa kwamba Tanzania ni nchi ya amani, wanasema Tanzania ni nchi ya demokrasia, lakini demokrasia mpaka hivi ninavyozungumza na wewe ndugu mtangazaji haipo. Kuna watu wengine wa vyama vingine ambavyo ni wenzetu wa CCM, kuna watu wamediriki kujaza paka matusi, kazi zao yani ni viungo vya mwanamke ndio kazi zao walizozijaza, lakini wameweza kupitishwa bila kupingwa. Na nikijaribu kuangalia pia kuna fomu nyingine ya mgombea uwenyekiti pia wa serikali za mitaa ambaye anatoka kwenye chama tawala, umeshanifahamu, Arusha. Anadai kwamba amezaliwa tarehe 24 mwezi wa 12 mwaka 2024, ya hali ya kuwa 2024 mwezi wa 12, ina maana mgombea huyo ameweza kupita bila kupingwa, ya hali ya kuwa bado hajazaliwa. Sijui unanielewa mtangazaji?
Naam, kuna kitu umezungumza hapo, nataka nipate ufafanuzi kidogo. Umesema mgombea ambaye wa CCM amejaza hiyo matusi kwenye fomu. Ni katika mtaa wako amejaza hivyo?
Sio katika mtaa wangu. Huyu mmoja anatokea Arusha aliyeweza kujaza hiyo fomu na inaonekana amepita bila kupingwa, na huyu mwingine anatokea Mbeya. Sawa.
Kwenye mtaa wako watu wa CCM waliojaza tofauti wapo,
Hapana, sijaweza kudhibitisha kwenye fomu zao,
lakini hujaziangalia.
sijaziangalia, lakini hizo zimekuwa zikisambaa na tunakuwa tunaziona. Kwa hiyo unajua, unapokuwa mhanga unajaribu kupitia hata kwenye fomu za wenzio ili ujaribu kujua kwamba ni wapi nilikosea ili niweze kufanya masahihisho. Lakini tunajikuta kumbe kwamba sisi hatukuwa na makosa, inaonekana kuna kitu cha ziada kwamba labda hatustahili sisi wanachadema kugombea, labda hatustahili kuwa na madaraka.
Sawa, Mheshimiwa mjumbe, na unadhani pingamizi hili ya rufaa mnaenda kukata kwa mheshimiwa mwenyekiti wa kamati ya uchaguzi manispaa ya Ubungo, endapo atatupilia mbali maombi yenu haya ya rufaa, nini kitafanyika?
Mimi nadhani pia siwezi kuliongelea sana kwa sababu si mimi peke yangu, kuna ngazi za juu, tuna viongozi wetu wa juu, hilo watalizungumzia wao kama kamati, kwa sababu na sisi pia tuna kamati zetu, tuna viongozi wetu wanaotuongoza. Nafikiri hilo sio jibu langu, watatoa wenzetu wa juu. Lakini naamini kabisa ya kwamba tunamuomba afanye maamuzi yenye haki, kwa sababu sisi Chadema wengi ni wapenda haki, tunajitambua na tunajua nini tunafanya kwa niaba ya nchi yetu.
Sawa. Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania alikuwa akihamasisha wanawake wajitokeze kugombea nafasi mbalimbali za serikali za mtaa, kwa maana wanawake watoke ili wapate nafasi za serikali. Hili unalizungumziaje nyie kuenguliwa na ile kauli ya Mheshimiwa Rais ya kuhamasisha wanawake wagombee?
Yaani ndio maana narudia tena kwa uchungu mkubwa kwamba Rais wetu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan, tuliliheshimu hilo na ndio maana sisi tukajitokeza kwa wingi tukiamini kabisa ya kwamba tutatendewa haki. Lakini napenda kuongea, naamini pia kabisa siku zote habari inatembea. Nadhani nyinyi mnatusaidia sisi kusambaza habari. Namuomba mama atoe tamko, tutendewe haki, kwa sababu mhamasishaji wa kwanza alikuwa ni yeye mwenyewe mama, kwamba wanawake tujitokeze kugombea nafasi, na tumetimiza agizo la mama, tumejitokeza wanawake kwa sababu tunaamini wanawake ni jeshi kubwa, na yeye mama yetu akiwa nyuma yetu. Lakini tunasikitika kwa nini tunatendewa ndivyo sivyo.
Asante. Mimi naona nikutakie majukumu mema na mapambano dhidi ya wanawake katika uongozi wa serikali za mtaa. Nadhani ukipitishwa tutatafutana kwa ajili ya kuja kwenye kampeni zako kwenye mtaa. Unatokea mtaa gani unagombea?
Natokea mtaa wa Msewe.
Mtaa wa Msewe.
Karibu sana.
Asante, asante. Naam, huyo ni mwanamke ambaye anagombea nafasi ya ujumbe naye ameenguliwa katika mtaa wa Msewe na amekuwa akizungumza hayo ulomsikia. Anasema wapo walioenguliwa ambao wana sifa kama za kwake, lakini wana watu na watu ambao wamegombea wana sifa kama za kwake, lakini hawajaenguliwa, yeye ameweza kuenguliwa. Lakini umemsikia pia amesema namna nzuri ya wanawake wamejitokeza, lakini kwa nini wanakatwa na wamejitokeza. Nikutakia utazamaji mwingine unaoendelea, na nipo hapa naendelea kuhoji watu wengine wagombea ambao wanapatikana hapa jimbo la Ubungo. Asante.